Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Jezi za Simba ambao amefika kwa Benjamin Mkapa.
Kiukweli sisi tumeumia sana.
Kwa nini tena umeumia?
Sisi wa Tanzania tumekuja hapa kwenye fainali kushuhudia ndugu zetu washinde na tuliwaombea dua sana. Lakini kazi ya Mungu, sawa. Sisi tulimpenda zaidi mtani, ila Mungu ampenda zaidi. Kwa hiyo sasa maajabu mimi ambayo nimeshangaa, mechi yote fainali kombe huwa linakuwa mezani. Mbona pale hamna kombe?
Hii bonanza.
Kombe liko wapi? Kombe liko wapi?
Leo kulikuwa na bonanza.
Sisi hatuna akili sisi. Si wewe maana yake.
Kombe si kwa Algeria kule.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini kule?
Finali.
Hii ni hujuma, kwa nini?
Hii hujuma.
Kombe liwe pale tulione live. Hii ni hujuma.
Hii ni finali.
Ujue Mayele na hasira. Hapo Mayele na hasira. Kwa hiyo kombe liwe pale aone kombe ili apambane. Kombe alipo, sasa finali jana hamna kombe.
Wanasema mmewafanyia hujuma, mvua imenyesha tangu asubuhi.
Sisi sisikize vizuri.
Kwa juhudi zao.
Sisi hatuhusiki. Na leo pale umeona pale hakuna shabiki wote wa Simba aliyoshangilia uwanjani. Nitafutie hata mmoja.
Hamna hata mmoja.
Tumekaa chini, tumeangalia game, tumetulia. Mechi zote za Simba, Yanga wanajaa wanazomea. Simba leo umeona leo hawasomei. Sio watu wa mpira, wamekaa kimya, tulia zao.
Na
Wala hamna kiongozi yoyote alopokea mtu airport. Ila wao sasa.
hamna.
Kaangalia YouTube, waliopokea wale watu wa airport, wakawapa support, wakapiga video call rais wao. Sisi tunajua hizo, sisi tunazo ujue. Lakini kwa sababu sisi bado watu wa mpira, hata shida yote. Ndio maana sisi leo tunashangaa why pale hamna kombe. Lakini hii furaha ya mtani. Na hakuna furaha nzuri kama kufunga mtani. Kwa hiyo mimi nafurahi leo. Na furaha mtani ni mkanda. Afu na furaha finali ya mtani nimeshuhudia kwa umri wangu. Afika kando.
Anaenda kumaliza Algeria.
Sawa. Sawa kama atamaliza.
Ni sawa sawa unaambiwa ni sawa sawa na mke wa mtu au gari la serikali. Tamba nalo wewe ila sio lako. Mke wa mtu gari la serikali. Utaendesha ikifika jioni naambiwa weka hapo.
Weka gari pale.
Pistoni kalala Mayele na Thiago ila
Anajua huyo. Mwamba kapambana kiume, anajua.
Anajua.
No unafiki.
Mwenyewe namkubali.
No doubt. Amecheza kama Tanzania.
Na top scorer yule.
Kumbe ni Mkongo.
Sio top scorer, top scorer.
Umeona? Amechukua mpira nje, anarusha ndani, anapambana kweli kweli. Tuambie tu vilabu vyote waweke hela, waache ujanja ujanja.
hata Simba nao
Waweke hela.
Waweke mzigo.
Watu wana mababa yao, wana mapenzi yao. Sisi tumeingia hapa leo VIPA laki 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 shilingi ngapi hiyo?
Ndio.
400,000 hiyo.
400,000.
Simba weke hela kwa Mayele.
Laki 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 gani?
Sio kwa Mayele.
Mahela wa nini? Sasa tumtaki mahela.
Sio kwa Mayele.
Huko wachukue watu wa maana.
Nataka wachezaji.
Unamuona msimu ujao anabaki yule Mayele.
Nani?
Anaenda mahela.
Hasa hatujui hata kiwepo kibaki sisi hatusumbui. Nimemkanda mbili hapa na Yanga na yeye ipo ndani.
Naye yumo.
Wewe hutaki aondoke ingawa jamii wanakufunga sana.
Akiwepo asiwepo mimi namkanda tu sasa hivi.
Wewe ligi
Neno lipi sasa kwa mashabiki wa Tanzania, wadau wa Yanga kuelekea mechi inayokuja huko?
Mechi ya mkubwa anamaliza mkubwa. Leo kwa sababu Yanga kweli inaonekana ni ndogo. Nyumbani kwenu mmejaa vile kweli. Njoo tukusaidie.
umetuzalilisha.
Njoo ombe ushauri.
Mbinu.
Njoo ombe ushauri. Inakuwaje bingwa mtetezi wa klabu bingwa amekandwa hapa akapotea njia, baadaye aenda huku airport akaenda kule Mbagala, akaambiwa sio huko, rudi huku Posta. Kapotea ujue yule alipotea hapo. Kama yeye ni huku. Njoo chukua ushauri kwa sisi.
Unamsikia anavyosema? Moja fika finali.
Finali tumecheza 93, huyu alizaliwa bado hajazaliwa.
Mshauri nini?
Mtangazaji, neno moja.
Ana haki, ana haki.
Ana haki ya kunung'unika.
Kwa umri wake, kwa umri wake.
Ni hivi, unasikia? Kwanza mashabiki wamejaa uwanjani na tiketi za kununuliwa na Mama Samia. Umeshai kuona Simba inanunuliwa tiketi na serikali au na Mama Samia au na nani na kiongozi yoyote? Hajawahi kutokea. Ndio maana wachezaji wamecheza hawana uchungu wowote, kwa sababu wachezaji wamecheza bila uchungu.
Mama lawama ana.
Umeona bwana? Wamenunuliwa tiketi. Kwa nini ununuliwe tiketi? Tiketi nunua mwenyewe, shuhudia mwenyewe. Leo wamenunuliwa tiketi kwa nini? Umeona?
Leo Mama Samia lawama ana.
Leo
Ametoa ndege, katoa tiketi. Unaume vipi mama?
Hii ndio shida kulipiwa. Ogopa sana mtu akikwambia nakulipia kila kitu. Unanunuliwaje tiketi?
Umelipiwa. Mbaya sana.
Sasa.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?